Habari za wakati huu mtazamaji wa Dodoma City TV. Tuko katika siku ya tatu ya mwendelezo wa kliniki ardhi katika ofisi za ardhi mkoa wa Dodoma. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma tumetia kambi hapa kwa ajili ya kutatua migogoro ya ardhi kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Leo ni siku ya tatu na utaona namna ambavyo shughuli zinaendelea kufanyika. Tayari ni asubuhi nzuri na watu tayari wamekwisha kumiminika katika viwanja hivi, na tunamshukuru Mungu kwa hali ya hewa. Unaona ni wingu fulani ambalo linasaidia pia jua kuwa chini. Fuatana nami, mimi ni Queen Peter, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu sana mtazamaji. Kama unavyoona nyuma yangu tayari watu wamejaa, na hili ndio geti ambalo wanaingilia na kupata namba zao. Kama unavyoona tayari kamishna wa ardhi mkoa anasikiliza changamoto za wananchi wa jiji la Dodoma. Hii ni katika kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye hatasikilizwa kwa siku ya leo. Kwa wale wote waliowasili kufuatia kata husika. Kuna watu ambao huenda hawakusikia matangazo kwa bahati mbaya, kuna watu huenda wanatokea mikoa mbalimbali ambao wanamiliki viwanja katika kata tofauti tofauti, na wao walishindwa kufika katika siku za mwanzo ambapo kata zao tayari zimekwisha kuhudumiwa, lakini haijawa kesi katika kliniki hii ya ardhi, maana kamishna wa ardhi yuko hapa kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao.
Habari Tanzania, mimi naitwa Mr. Black, ni mkazi wa Nzuguni na ni moja kati ya watu waliozalia kliniki ya ardhi Dodoma. Na nipongeze tu serikali na wizara nzima kiujumla kwa sababu ya hatua waliochukua, ni hatua stahiki kwa ajili ya manufaa ya Mtanzania hasa mkazi wa Dodoma. Kliniki hii imekuwa na manufaa makubwa zaidi hasa kwa sisi wakazi wa Dodoma katika kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi. Na kubwa zaidi tunachofurahia, huduma tunaoipata hapa ni ya haraka na ya wepesi kuliko ile ambayo tulikuwa tukiifuata maofisini. Kumbuka maofisini ni eneo dogo, watu wanakuwa ni wengi, lakini kazi za ofisi zinakuwa nyingi. Kwa mambo muda mwingine yalikuwa hayaendi. Lakini kwa kutumia nafasi hii tumshukuru sana Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kutumia ubunifu huu kuokoa muda wa watumishi, muda wa wananchi kawaida, lakini kufanikisha jambo zima la kutatua migogoro na kuhakikisha stahiki za wananchi zinapatikana kupitia ardhi zao. Pongezi kwa serikali yote na pongezi kwa mamlaka nzima ya Dodoma Jiji. Asante.